Kwa hiyo hatutaki tena, tulionja hapa katikati, huo ndio ukweli. Tulionja makucha hapa katikati mpaka Mungu alipoingilia kati. Lakini kwa katiba hii, na walisema hawataki katiba, kwa katiba hii wallahi nakwambia sasa hivi kila mtu angekuwa analamba vumbi hapa, tungekuwa tunaonana meno tu, kila mtu amepigwa ngunja, kila mtu angekuwa na ngunja. Sasa hatutaki twende tena huko, hatutaki twende tena huko, na ili tusifike huko ni lazima sasa, kabla ya uchaguzi unaokuja 2025, tuwe na katiba ambayo rais akishinda, awe wa CCM awe wa Chadema, anajua kabisa kwamba nikizingua, nikitoka kwa katiba hii, nchi itanizingua, nitaenda jela na sitaenda kujengewa nyumba ya kifahari ya rais mstaafu. Lazima tuwe katika muktadha huo.